Simameni tuombe. Baba, katika jina la Yesu twakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Hata tunapopokea matoleo ya watu wako kwa madhabahu haya, natangaza baraka yako juu ya kila mmoja. Bwana, kawabariki, kawaneemishe. Ninapoleta neno lako, naomba likawe na uhai, likafanye kadri na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi. Bwana na awabariki sana. Kuwa katika nyumba ya Mungu ndiyo chaguo ambalo ni bora kabisa. Ningetaka tukaweze kuingia katika neno. Wakati ule mwingine tulikuwa tunatazama neno kuhusu kuwa waaminifu ama kuwa na mazao kila wakati, na nataka tuendelee na hilo jambo leo ikiwa ni kuzaa matunda, bearing fruit. Nataka tusome Zaburi 92 na mstari wake wa 12. Psalms 92 verse 12. Psalms 92 from verse 12. Inasema, mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Ukisikiliza maneno hayo, mwandishi anatoa kauli ambao ni kauli mzuri ya kwamba kuna watu ambao anawaita wenye haki ambao watazaa matunda hadi wakati wa uzeeni. Na hii kulingana na yeye ndio dhihirisho, mstari huu wa mwisho itakuwa tangazo ya kwamba Bwana ni mwenye adili. Nataka uelewe hivi, wewe kuwa na mazao, na labda umesikia huu msemo na ni kitu ambacho ni cha ukweli. Wewe kuwa na mazao si kwa manufaa yako peke yako. I mean, wakati mti unazaa matunda, si ati mti wenyewe ndio unakula hayo matunda. Unazaa matunda ili ndege wakule, ili mwanadamu wakule, ili wanyama wengine wakule. Matunda inanufaisha watu wengine. Katika hili andiko, maandiko yanasema kile kinafanya mtu ambaye amelinganishwa na huo mti azae matunda mpaka akiwa uzeeni ni iwe tangazo kwa wengine ya kwamba kunaye Mungu ambaye ni mwenye adili. Let me tell you this. Lazima uelewe wewe kuokoka, ingawaje manufaa ya kwanza ya wokovu ni wewe, the first benefit ya kuokoka ni wewe unaifurahia. I mean, mimi nilipookoka, kama vile I think ni Waebrania inasema, the hard working farmer should be the first to enjoy the fruit of his labor. So kama wokovu haukuninufaisha mimi kwanza, then kuna kasoro mahali. Lakini baada ya kuninufaisha mimi, maisha yangu, na ndio maana Paul anasema sisi ni barua, inaanza kuwa tangazo. Wakati ninaenenda, maisha yangu inastahili kuwa tangazo kwa watu wengine ya kwamba kunaye Mungu mwenye uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu wananiangalia, wanaona huyu mtu, nikitumia tu hii lugha, huyu mti ni mzee sasa, haustahili kuwa unazaa. Lakini wanakuta bado huyu mtu anadhihirisha, anaonyesha, bado anatoa matunda ambayo yanaambatana na uungu, na wanaanza kuona kweli kunaye Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndiye anaweza kusababisha mti uliozeeka, allow me just use that language, uendelee kuzaa. So wewe kuwa na mazao si kwako peke yake, ni kwa manufaa ya wengine, watu waweze kuona na waelewe kunaye Mungu. Kuna statement ilitamkwa na Daudi Na kwangu mimi iko na maana binafsi kwa sababu kuna wakati Mungu aliweka hilo neno ndani yangu kwa uzito na nikaiombea for a very long time, and I can tell you for free, hiyo nimeona akidhihirisha exactly. Daudi alifika mahali akasema, let the righteous rejoice when they see your faithfulness in my life. Nimeweka tu free translation ya kwamba wacha wenye haki wafurahie wanapoona vile wewe umekuwa mwaminifu kwangu. Kile Daudi alikuwa anasema, of course mimi nataka uaminifu wa Mungu, I am the first beneficiary, lakini itakuwa pia ni tangazo wakati watu wananyosha kidole na kusema huyo mtu tumeshuhudia kabisa ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwake. Na wakati tunaongea juu ya matunda, tunaongea juu ya kile ambacho niweke kwa mabano, kitakuliwa na wengine. Nafurahishwa na vile mtu mmoja alisema, wakati muujiza umetendeka, muujiza ni wako. I mean, wewe ndio umefanyiwa muujiza, lakini ushuhuda ni wa watu wale wengine, kwa sababu wao hawana, hakuna njia ingine watafurahia ule muujiza, ni ile kusikia mtu akisema Bwana asifiwe, mimi nilikuwa mgonjwa nimepona. Uponyaji ni wake, ushuhuda ni wetu. Sasa na sisi tunafurahia, tunaanza kusema kama huyo amepona, hata mimi naweza kupona. Bwana asifiwe sana. So matunda ambao anaongea hapa, ameanza na kusema vizuri ya kwamba wanaomtegemea Bwana watakuwa, in fact, na hii tulianza kuangalia siku ile nyingine, they will be ever green. Miti ile miwili ametaja hapo, mtende na mwerezi ambao ni sida. Sida na mtende ni miti miwili ambao mwaka uanze mwaka uishe utakuwa forever green. Hiyo miti haibadilikangi rangi, bado kukiwa na jua, kukiwa baridi, inakaa ikiwa green. Na hii ni miti miwili ambayo inajulikana pia kwa mizizi. Mtende unameanga katikati ya jangwa. In fact, sasa wale wanakaa pande hiyo ya Middle East na huko, wakitaka kujua mahali kuna maji wanaangalianga ile unasikianga an oasis in the desert. The sign ni kukuta mtende, kwa sababu ukikuta mtende unajua hapo chini lazima kuna maji, kwa sababu mtende unatafutanga mahali kuna maji hata kama ni umbali kiasi gani, na unaweka mizizi mpaka hapo. Sida upande ule mwingine, kwa sababu ya mizizi yake haiwezi angushwa na upepo. One of the things about that area of the world ni upepo mwingi. And that's why unaona hata hii technology ya wind nini nini zinatoka pande hiyo. Hizi wind zinaitwa nini? Turbines za kugenerate stima. Upepo huko ni mwingi, miti mingi huwa inang'olewa, lakini sida, mwerezi unakuwa na mizizi imeenda chini na imeextend kiasi ya kwamba haiwezi ng'olewa na chochote. Na ndio maana maisha ya mwenye haki imelinganishwa na hiyo, ya kwamba utastawi kama mtende, hata kama uko katikati ya jangwa, watu ndio watabaki wakiuliza huu mti unatoa maji wapi? Ni kwa sababu mtende uko na njia yake ya kuhakikisha uko na mzizi umefikia maji, na kiangazi ije, kiangazi iende, mvua ije, mvua ishe, mtende bado utabaki. Mwerezi unabaki vile vile. And that's why hata huku kwetu tunajua katikati ambao zile ambazo ni resilient ni hiyo cedar. I mean, we know the strength of cedar. Hiyo mbao yake na huo mti kuufunja ni ngumu, kuung'oa mahali imepandwa ni ngumu kwa sababu ya mizizi yake. Sasa analinganisha maisha yetu na hiyo miti miwili na kusema utakuwa kila wakati you are ever green. Nataka uelewe hivi, na hayo ndio maneno Yesu aliongea katika Yohana 15. Mkristo wa kweli mwenye sasa, kama vile Yesu alisema, mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima, nyinyi ni matawi. Mti ambao umeshikanishwa bado na mzizi na hauna shida yoyote, the proof, thibitisho ya kwamba huo mti uko uhai ni wakati inaendelea kuzaa matunda. Wakati matunda haiko, unajua kuna shida, na mara nyingi utakuta shida iko kwa mzizi, na nitarudi hapo baadaye. Wewe kama Mkristo hauna kisingizio, na hii nilianza kukuambia siku ile ingine. Hauwezi kusema kuna msimu ninazaanga, kuna msimu ambao sizai. Sasa Umekuja msimu ule, mimi siwezi kuzaa. Maandiko yanasema atakuwa na matawi, ubichi, they will flourish, they will be evergreen. Wacha nikusomee katika Jeremiah 17. Nataka usikie maneno ambayo nao nabii alitumia. Jeremia 17 kuanzia mstari wake wa 7. Nataka uangalie maisha yako uniambie kama yako vile. Jeremia 17 mstari wake wa 7. This is the analogy ambao inatumika kuelezea mtu wa Mungu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sikia mstari unaofuata. Maana atakuwa kama mti. Sikia ile lugha tu imetumika katika Zaburi. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Sijui kama ushawaielewa ya kwamba hata ukienda nchi gani, ukitaka kujua mahali kuna mto, so ukiwa sasa uko kwa kamlima uangalie bonde, unaangalia tu mahali utaona miti ka green ambao hakakauki. Wale ambao wamepata kupaa na ndege, unajua hata ukiwa juu ukitaka kujua mahali kuna mto, angalia tu kutoka hewani, unaona mahali kuna ka green kameenda hivi, unajua hapo lazima kuna mto. Sasa maandiko yanasema mtu ambaye anamtegemea Bwana ni kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao yale mambo tu tumeona pale, mizizi yake karibu na mto, so kuna source ya maji. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, ama wakati kiangazi inakuja. Wakati hawa watu wa hali ya anga wanasema msimu huu kutakuwa kiangazi, huo mti hautaona shida, kwa sababu unajua anyway, mimi sikuwa nategemea hiyo mvua, mnasema niko na mto, nimepandwa kando ya mto. Anasema bali jani lake litakuwa mbichi, evergreen, kama mtende na mwerezi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. So swali kubwa ni hii, kwa nini sisi tunaanza kuwa na kuhangaika ati tunaona kama mwaka huu, spiritually speaking, ni mwaka ambao ni wa kiangazi? Kwa sababu yule ambaye amepandwa kando ya mto, yeye hategemei mazingira, hategemei mvua hiyo ya msimu. Maandiko hapa inasema hatahangaika mwaka wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kila wakati Mkristo, mtu ambaye amemtumainia Bwana, vile maandiko yamesema, anastahili kuwa anazaa matunda. Na wacha nikuambie hivi, thibitisho ya kwamba wewe kabisa uliokoka ni wakati, kama vile maandiko yanasema, kuwe na baridi, kuwe na joto, kuwe na kiangazi, bado maisha yako ni evergreen, bado maisha yako yanazaa matunda. Hiyo ndiyo thibitisho. Hizo zingine weka kando. Na hapo ndipo kanisa ilianza kupotezea mwelekeo. Wakati tulianza kuwa tunadhania thibitisho la wokovu ni vitu hizi zingine, hata ukiingiza karama ambazo Mungu amekupea and the gifts of God, the gifts of the Spirit, kufanya miujiza nini nini, sio dhihirisho ya wokovu. Karama inapewa yoyote. Kuna watu ambao wanajulikana walikuwa wameokoka wakarudi nyuma, lakini bado wanatembea na nguvu za Mungu kabisa. Na akimaliza anaenda anakamata taska anakunywa, na kesho akisimama unaona watu wanapona tu. Sasa kama uelewi maandiko unaanza kujiuliza ni nini inaendelea, ama anatumia nguvu za shetani. Hapana, karama za Mungu, the gifts of God are without repentance. Lakini fruit, tunda inazaa ama ni kitu inatoka ndani. Na hiyo ndio Mungu anaongea juu yake. Hajaongea juu ya karama, anaongea juu ya mazao, tunda ambao sasa inatoka from within. Nataka upate hivi. Kama utakuwa mti ambao huzai matunda, hivyo sasa maandiko yanasema, then ni kudhihirisha either hujapandwa katika hiyo mito ambayo Biblia inasema, ama sasa, na hiyo ndio sasa the worst case scenario, wewe hata si mti ule ambao Bwana anatarajia. Kuna vile Paulo na pia manabii walikuwa wanaongea juu ya msabibu, the true vine, Alafu akasema kuna mzabibu wa mwituni. Sasa ukianza kuona matunda ambayo yanatolewa sio yale ulitarajia, either huo mzabibu ni wa mwituni, ama ukianza kuona matunda imepungua, mizizi yake imeanza kukatika. And that's why kama Mkristo, wakati hatuoni matunda maishani mwako, then tunaanza kujua kuna shida. Hebu sikia kilio cha nabii katika, nafikiria ni Hosea. Hosea 9:16. And this is a scripture I think I didn't read in the other service. Hosea 9:16. Nataka usikie vile nabii alikuwa na kilio. Wote wanaongea juu ya sasa hali ya mti, na Mungu alikuwa anazungumzia hata Agano Jipya, anatumia mambo ya ukulima kwa sababu jamii ya Waisraeli walikuwa katika hiyo mazingira, na hiyo ndiyo mifano wangeelewa haraka. Anasema Efraimu amepigwa. Na nikurudishe kwa grammar kidogo. Baada ya hiyo kuna ilikuwa inaitwa nini hiyo kitu? Semicolon. Sasa Waswahili. So kumaanisha kile kingine kinafuata hapo kinajaribu kukuelezea kwa nini Efraimu amefanya nini? Amepigwa. Amepigwa kwa nini? Mzizi wao umekauka. Sasa sikia vile ambavyo anaeleza. Ukiangalia Efraimu amepigwa. So ni nini imetendeka? Mzizi wao umekauka. The outcome ni hii. Hawatafanya nini? Hawatazaa matunda. Naam, wajapozaa nitaliua tunda la tumbo lipendwalo sana. The moment mzizi wa mti umekatwa, unajua vizuri hata kama ilikuwa process ya kuzaa imeanza, mzizi ukikatwa chini, it's just a matter of time kabla ile matunda ifikiwe na ile kukauka ambayo imeanza chini. Sijui kama umenielewa vizuri. Process ya matunda inaweza kuwa ilikuwa imeanza, then vile ambavyo maandiko yanasema mzizi ukakauka. Sasa matunda inaanza kupooza, matunda inaanza ile tunaita premature, inaanza kutupwa chini, kwa sababu wakati mzizi ulipokatwa, the fruit has no choice, it will begin to dry. Na wacha nikuambie hivi, wakati unaona Mkristo ameanza kupooza, hazai matunda, shida ile kubwa, hata usiangalie mambo ya hapa nje kuanza kusema oh ni jua, kwa sababu jua bado ilikuwa ni mzizi huko chini umekatika. Wakati Mkristo anaanza kukuambia mimi nasikia sitaki kufanya A, B, C, D, hizo vijisingizio anakuambia that is not the real deal. Anza kutafuta mzizi wa huyu mtu ulikatiwa wapi, kwa sababu mahali mzizi umekauka hawezi kuzaa matunda, na ile matunda ilikuwa imeanza haitakomaa. And that's why by the time mtu anaanza kukuambia mimi hata sisikii kuenda church, unaangalia hiyo ya juu tu kuenda church, unasahau kuna mzizi. Ukianza kuingia chini utakuta kuna mzizi ulianza kukauka, na hapo ndipo sasa shida imeanza kutokea. By the time mtu aanze kukuambia mimi nimeamua sitoi tena, shida si pesa. Aache kukudanganya. Shida sio pesa. Shida ni ya kwamba mzizi ulikatwa. When that disconnection happens pale chini, hapa juu it's a matter of time. Unajua, hata imenikumbusha, well, unajua Mungu ana njia zake. Kuna wakati I think 2 years ago nilikuwa maombi pale Heaven's Gate. Then nikiomba kuna kitu nilikuwa naombea, then kwa ghafla nikasikia ile mchemuko wa kufanya some prophetic action. Kwa sababu nilikuwa naombea ile, nikifuata zile statement ya kung'oa, you know Pentecostals can be a bit violent, so I felt violence kameamuka. So nikaenda nikitangaza vile ninang'oa hii mti, ndivyo hiyo kitu ninaing'oa. Nikaing'oa wa. Alafu nikaiacha hapo. Sasa unajua nimeendelea kuomba. Sasa afternoon nikaangalia ile mti niling'oa. Nikaona bado iko na majani mzuri sana. Immediately nikapata a revelation ya kwamba hii mti haijui ya kwamba imeng'olewa. Sasa hii majani inaendelea ni kama tu everything is okay, lakini haijui chini Nishaing'oa. So I began to pray in the same line. Of course, unajua ni ile kujijaza. Hata hiyo kakitu, hata whatever shetani anadhani amebakisha, ni kama hii mti tayari nimeing'oa. Hiyo ingine symptom ni ya bure, nimeing'oa. Na nikasema hata kesho nitarudi hapa kuitangazia. So the next day nilipoenda nikakuta imekauka, sasa imeanza majani, imeanza. By the way, niliombea hiyo kamuti mpaka kakauka kabisa. Of course nilikuwa nimeng'oa. Lakini sasa nilikuwa narudi hapo kila siku kutangazia shetani, unaona vile inaendelea kunyauka, hivyo ndivyo hiyo mambo yako inaendelea ikinyauka. Na by the time nirudi nyumbani yenyewe nilikuta imeanza kunyauka. Lakini unajua kwa umbali ulikuwa unaona ikiwa sawa tu, lakini chini mzizi ushafanywa nini? Ushakatwa. Hakuna, and I said this another time, hakuna mtu anaangukanga ghafla. Ndio vile mtu anakuambia, pastor, mimi nilikuwa naendelea vizuri nikajikuta tu nimeanguka. Hakuna kitu kama hiyo. Mzizi ulikauka kitambo. Ni vile tu hakukuwa kumekuja upepo nyingi. So alikuwa anakaa, unakumbuka ile kanisa ya Sardis, you have a name that you are alive, but actually you are dead. Ushawahi ona, ama hiyo si mfano mzuri. Ushawahi ona vile kuku ikikatwa kichwa? Kichwa umebaki umeshika, lakini hiyo kuku inaweza toka hapa mpaka kwa gate ikikimbia tu. Sasa mtu akikutana nayo hata anaweza sema nakimbizwa na kuku, lakini ni kuku inakimbiza yeye. Sio kuku. As long as ulibaki na kichwa, hiyo sio kuku. Hiyo ni anyway. That's the life of many believers. Mzizi wao ulikauka. Sasa hawana matunda na it is just a question of time. Actually maandiko yanasema hawatazaa matunda, na hata hiyo matunda ikizaliwa, kwa sababu mzizi hakuna, basi maandiko yanasema nitaliua tunda la tumbo lipendwalo sana. Kile ambacho wanaona kama ndio precious fruit nitaiua. It is dying slowly. Ile tunasemanga ni kama ni installment, inaendelea ikikufa pole pole kwa sababu mzizi wake umekauka. Nataka uangalie maneno ambayo yametumiwa na both Yeremia na pia mwandishi wa Zaburi, uone akieleza jinsi ambavyo unastahili kuwa mti ambao hauogopi wakati wa jua, kwa sababu hujapandwa ama hautegemei mambo ya nje. It is a sad day when we rely on our circumstances, ati tuzae matunda kulingana na vile ambavyo majira yetu ilivyo. Hiyo, I know you have heard this statement that mtu kusema wakati anaonyeshwa kuna kitu kibaya kinaendelea maishani mwake, anaanza kujitetea na siku moja ama wakati moja, one instance ambao alifanya kitu chema. There is that statement anaambiangwa ya kwamba hata saa ambao haiendi at least twice a day inakuanga sawa. Unaelewa hiyo statement? Kama hiyo saa ilisimamia kamuti ikiwa saa 6, all the other times it will be wrong. Lakini saa ile itakuwa saa 6, ukiangalia hiyo saa, si itakuwa sawa tu. I mean, itakuwa inasema ni saa 6. Ni vile tu saa 6 na dakika 1 itakuwa bado imebaki pale. So if a broken clock is still true twice a day, wacha kuanza kuchukua kakitu kamoja maishani mwako na kuanza kusema huyu ni mtu mzuri, ni mtu mzuri kwa sababu kuna wakati fulani kalizaa hivi. Maandiko imesema huu mti uliopandwa kando ya mto utazaa matunda kila wakati. Hakuna excuse. Hawezi sema ninafanyanga mambo, ninazaa matunda wakati mambo ni mazuri, wakati mambo yote inaenda vizuri ndio ninatoa sadaka. By the way, one of the things vizuri niseme hivi kwa sababu pia as a church there is something we are really grateful about. Tangu mwezi wa 3 wakati makanisa ilifungwa mpaka wakati makanisa ilifunguliwa, kitu kimoja ambacho personally nimemshukuru Bwana ni ya kwamba sisi kama kanisa hatukunyaukiwa nao inapofika mambo ya kifedha ati tukashindwa na obligation zetu. Watu wamefunga churches, let me tell you that. Makanisa imefungwa, watu wameuza vyombo ili walipe madeni, vyombo ya kanisa inauzwa ili ilipe madeni ya kanisa. Lakini by God's grace, the more hiyo corona iliendelea, Ikiendelea ni kama imekwama, the more tulishuhudia kama vile maandiko yanasema, Bwana akifanya tubaki tukiwa bichi, at least financially, na tubaki tukishuhudia mema ya Bwana. I told you the other day ya kwamba I think within a period of either 1 week or 2 weeks, and hiyo ndio ilifanya nijue lazima kuna shamba inatokea. We got sasa upande wa shamba 150,000. Mtu mmoja akatupea 100,000, mwingine akapeana 50,000 kwa sababu ya plot wakati wa corona. Yaani kuna mtu anatoa ngiri 100 wakati watu wanalia, wacha corona iishe tuone kama tutanunua microphone. Kuna mtu anachomoa 100,000 anasema ni ya plot ambao hata hatununui. Wakati huo hatukuwa tunanunua. Hiyo ni kukuambia aje, kuna majani ambao haifanye nini? Hainyauki. Wakati huo miezi hiyo bado tuliweza kuingia TV kwa miezi 3 na tukalipa yote. We were paying 30,000 every month. Wakati huo wa corona tuliingia media tukakaa miezi 3, na tulipotoka si kwa sababu ya shida ya pesa, tulitoka kwa sababu ya mambo mengine. Bado tunafuatilia tuone vile tutaingia. What I am trying to tell you is this. Kabla uanze kuona ma excuse mengi, nataka ujue wale ambao wanamtegemea Bwana ni kama mti uliopandwa kando ya mto. Matunda yao haiachi kutoka, majani yao haikauki. Si useme amen. Wache kuona ni kana ya kwamba oh, mambo yote imekauka. Hapana. Wale ambao mizizi yao inatoka kwa mto, hivi vile maandiko yanasema, their life is not going to dry. In fact, maandiko yanasema hawaogopi ati wakati ama wakati wa kiangazi, kwa sababu mzizi wake unatoka mahali pengine. By the way, kile kinafanya mti uanze kudhihirisha kuna utofauti ni wakati miti mingine kama hiyo haizai na huu mti unazaa. Ni kukuonyesha this tree is different. Ni rahisi sana kushinda tukisema we are a peculiar people. Unajua vile tunapendana kuquote mambo. Sisi ni uzao mteule, a peculiar people, a holy nation. But that peculiarity, huo utofauti unastahili kudhihirika ya kwamba wakati mwenye dhambi anashindwa kuzaa matunda, wewe bado unazaa matunda. You cannot prove that you are superior kama unazaa kama miti ile mingine. Wakati mvua imenyesha kama saa hizi the last few weeks, hakuna, I mean, saa hizi kuna, sijui utaelewa hii. Sasa ukianza kutafuta shamba, ukianza kutafuta shamba, wacha plot ya kujenga shamba, uendangi wakati wa mvua kwa sababu utajua, utaona ikiwa green. I mean, by God's grace, siku ile tulikuwa tunataka kuoana, I made sure tumeenda kwetu wakati wa mvua. Boy child, lazima uchangamuke bwana. So nili make sure tumeenda wakati wa nini? Wa mvua. So sasa na siku hiyo hakuna magari, hakuna boda boda, so kutoka Sultan Hamud ni kutembea mguu. Sasa tunaenda aniuliza, nasikianga watu wakisema Ukambani kuna shida. Shida iko wapi? Naona kila shamba imejaa mahindi, imejaa nzoo, imejaa kunde. Shida hiyo mnasemanga iko wapi? Nawaambia hiyo ni watu wanasemanga. Huku kwetu hakuna shida. Unaona shida wewe? Wacha turudi mwezi wa 9. 4 kilometers kutoka nyumbani unaona kwetu. I mean, unajua sasa kuna kaukanga unakuta hata inaitwa nini? Kariaria, hii ka kitu ya fence. Hata hiyo inakaukanga. Sasa ukiwa 4 kilometers unaona kwenu. Ikiwa na huko karibu Maunaro, kukiwa hapa kwa sababu hakuna kamuti. Sasa mtu akienda wakati huo wa mvua, huwezi jua shamba mzuri na shamba baya. Kama wewe unazaa matunda wakati hata mwenye dhambi anazaa matunda. Wakati kuna msiba, unajua kila mtu hata anaongeanga vizuri. Hata wenye walikuwa wameibiwa na mwenye amekufa. Niliambiwa anaitwa Mkufi. Mkufi, hakuna mtu, kila mtu anaongeanga vizuri sana. Huyu mtu tumeishi na yeye, huyu jirani tumeishi na yeye vizuri, hatujawahi kosana. Kila mtu anaongeanga hivyo. Lakini siku ile huyo mtu utaongea uzuri wake wakati kila mtu anasema hii ni bure kabisa. That's when tunaanza kujua huyu anazaa matunda wakati wake, sio seasonal.
Bwana asifiwe sana. Now, let me show you a few things ambao inasababisha huu mti uzae matunda kila wakati. Na jambo la kwanza ni hiyo nimekutajia, iko na mizizi. You must be rooted. Mizizi ndio inashikilia mti chini, number one, na ndio pia inaingiza hiyo maji. Wacha nikuambie hivi, mti ambao umekatwa mizizi, na wale ambao wanaishi mahali kuna mchwa, unajua vile mchwa inafanyanga, inaingia chini ya mchanga, inauma hiyo mizizi, inakata yote. Sasa with the time unaanza kuona mti wako majani imeanza kupooza polepole. The next minute unaenda kutikisa ule mti, unaona imeanguka. Unakuta kumbe chini ilikatwa kitambo. Mzizi wa Mkristo ukikatika, that connection with Christ, hata ajaribu kuweka madoido namna gani, hiyo kijani kibichi unaona ni cha muda. Wakati upepo utakuja, wakati jambo la kumtikiza litakuja, utakuta sasa ule mti umeondoka. Na the first thing ni ya kwamba hata matunda aliyokuwa nayo, utaona kama vile Hosea amesema, Ephraim mzizi wake umekauka. The net effect is this, matunda yake imeanza kupooza. Why are you drying up? Yet maandiko yanasema mzizi wetu, wewe ni kama mti uliopandwa kando ya mto. There is a river whose streams make glad the city of God. Sasa kama furaha yako imeanza kunyauka, then mzizi wako umeanza kukatika. Kama upendo wako umeanza kunyauka, mzizi wako umeanza kukauka. Na hiyo ni kukuonyesha pale chini there is a disconnect. Paul anasema hivi katika Waefeso, being rooted in Christ. Tukiwa tumepandwa ndani ya Kristo, sio kupandwa kwa dini fulani ama mafundisho fulani, ndani ya Kristo. Mahali pengine anaelezea tu the same, anasema ya kwamba I'm trying to capture what he says. Anasema let the word of Christ dwell in you richly. Neno la Kristo lidumu ndani yako. Shida ya Wakristo wengi, mzizi ulikauka kwa sababu maji haupati. Kuna barrier katikati ya huo mti na source ya maji. Na mzizi unapokauka, the automatic response ni ya kwamba matunda yataanza kunyauka. Kabla uanze kuwa na shida hata na watu, kumbuka ni mzizi wako. I like a statement I saw the other day talking about huyo alikuwa na address now the politics of the day. And I must admit, hata mimi sijawahi ona in that scenario. Now, picture this. There are among sasa wanafunzi wa Yesu. Kuna mtu ambaye anaitwa is it Matthew the Zealot? Nakumbuka, no, Simon the Zealot. Wachana na Simon Peter. You remember that? Kuna mwingine ambaye alikuwa anaitwa Levi, ambaye alipatikana kwa ofisi ya tax. Now, these two people wametoka kambi mbili za siasa. Mmoja, sasa ukiangalia katika scenario ya Kenya, ni wale walikuwa wanaitwa Home Guard, huyu mwingine ni Mau Mau. Zealot ni wale walikuwa wanapigana na nini? Na utawala wa Rome. Wote walipoitwa na Yesu wakakuja. Imagine hakuna siku unakuta walisimamisha mkutano wakashikaniana makoti. Unajua bado wewe uko ng'ambo ile, wewe ni kieleweke, mimi ni tangatanga. So how come sisi tunajiona kieleweke, tangatanga, isiyoeleweka? Why do we have such differences? Once you are disconnected from Christ, unarudi kuwa zealot na yule mwingine anarudi kuwa tax collector na wapatani. Umeshika hiyo? Let me take you to the two thieves on the cross. You remember them? As if you were there. Okay. Mmoja tunajua alitubu, mwingine alikuwa mang'aa nini hata mkitusulubisha. By the way, anyway, acha nisiende hapo. Nataka uangalie hivi. Hao wezi wawili katikati yao kulikuwa na Kristo. There was no way wangeangaliana Bila kuona Kristo hapo katikati. Umenipata? So, ni nini hii inafanya uniangalie uone mimi ni ODM na wewe ni PNU ama whatever? Ni kumaanisha hiyo msalaba ya Kristo imeondoka hapo katikati yetu. Hata hukushikanisha. Kuna mwizi hapa, kuna mwizi pale. Katikati kuna msalaba wa nani? Wa Kristo. Every time huyu anaangalia yule, katikati yao kuna Kristo. The moment tunaanza kudhihirisha either tribalism, racism ama whatever ism, meaning there is a division, the root pale chini yetu na Kristo ndio ilikatika. Wacha kusema huyu mtu uelewi, hata Kristo mwenyewe angeishi na huyu mtu, hapana. Si Yesu aliishi na wote. Nilikuwa naambia wewe sawa, kama hutaki kuniamini sawa. Anaambia mwenzake wewe usijali, leo tutakuwa kwa party pamoja na wewe. Yeye aliishi na wao, aliishi na Zealot, aliishi na Mau Mau, na wote walikuwa kampu moja, lakini as long as they were connected to Christ, they never saw their political differences. The moment we see our differences, kuna mzizi umekatwa pale chini. That's why we can shout all we want, lakini kama taifa, especially Kenya, the moment the church begins to take sides, political sides, shida yetu si siasa ya Kenya, shida yetu ni ya kwamba pale chini mzizi ushakatwa, kwa sababu Kristo akiondoka, the differences will be seen. You remember that river in Ezekiel? As long as unakumbuka vile alianza kuona, nikaingia mto, maji ilikuwa kwa kisingino, nikaingia ingia ndani, ilikuwa kwa magoti, nikaingia ndani, ilikuwa imefika kwa kiuno. Beyond there anasema ikawa mto ambao sasa hata siwezi ogelea. Have you ever realized wakati unaenda unaona maji, mto imetulia kabisa, ati hata uoni, unajua vile unaweza enda kwa mto uone umetulia, hata uoni movement ya maji. Any wise person atakwambia hapo usidhubutu, it is deep, kwa sababu chini kuna vitu lakini sasa they are not affecting the water. Lakini ukiona mahali maji inachemuka hivi unajua hii hata naweza ingia na miguu, kwa sababu mawe chini bado yanatokelezea. The moment you begin to see our differences huku chini, ni kumaanisha maji imeenda chini. And that's why now vitu zile zilikuwa hidden huku chini zinaanza kuchomoka. You will not understand what I'm saying until the Lord floods you with love for someone. Utakuta hata mwenye ulikuwa unasema huyu apendeki, unamwangalia unajua kwa nini. Nakumbuka Jacob alikutana na Esau. Esau anataka kumuua. Jacob had an experience with God one night. The next day maandiko anasema alipoona ndugu yake alikimbia akamkumbatia na akamwambia, nimekuona nikaona uso ya Mungu. Imagine mtu ambaye amekuja na watu 400, hiyo ndio welcoming committee. Na hawajakuja kukuchinjia ng'ombe, wamekuja kukuchinja. Unamwangalia hivi, badala ya kuona upanga unaona uso wa Mungu. Maji imeongezeka, your differences zimekuwa buried. Could it be your root was cut a long time ago? Ilikauka kitambo, ndio ulianza kuona hii ni Kikuyu, hii ni Jaluo, hii ni Kalenjin, hii ni Kieleweke, hii ni hii, hii ni wale wengine, because your root was cut. I watched an interview ya a former terrorist wa Palestine and a Jew wakiwa in one set. Wakasema, sasa mmoja alikuwa anasema, I grew up knowing Israel ndiye adui wetu. Of course unajua kwa wao hata afadhali kuita mtu shetani. Matusi ile kali zaidi ni kuita Muislamu Israeli. Hiyo ndio matusi kali. Shetani ni afadhali. Sasa anasema nilikuwa miaka hii yote nikijua huyu ndiye adui yangu. Siku ile nilipookoka, nilipoenda kanisani nikakuta yule alikuwa adui yangu na yeye ndiye ako hapo. Naye Mwisraeli anasema mimi niliishi nikijua hawa ni maadui zetu. Siku ile nilipookoka tukakutana kanisani, ilibidi Mungu aanze kunisaidia nianze kuona huyu pia ni my brother. Kile kilinisekesha sasa ni wanasema the first time walipoambiwa wasimame waombe, na sasa wakaelekezwa kutoka Old Testament, mmoja alisimama akaambia Mungu, let Ishmael live. Sasa ni uzao wa Ishmael. Mwenzake amesimama kando yake anasema let Isaac live.
Then wakaangaliana na wakakuta beyond Abraham there is Jesus. Now it is no longer Ishmael and Isaac. Now it is let Christ live in me. And they embraced one another because the root bado ilikuwa. So juu ikazaa tunda ambayo inaitwa upendo. Bwana asifiwe sana. So wakati unaanza kusema mimi siwezi penda watu fulani, siwezi kuwa na utu wema, ile inaitwa tunda la Roho, the problem is mzizi umekauka, mzizi umekatwa. Mtu ambaye ameokoka, mwenye haki ni kama mti uliopandwa kando ya mto, umeeneza mizizi yake kando na maji. When that is disconnected, then automatically matunda yatakauka. Jambo la pili, lazima upandwe mahali fulani. Of course, the root is important. Lakini the next question is, imepandwa wapi? Jeremia na pia mwandishi wa Zaburi wamesema mwenye haki ama aliyepandwa katika nyumba ya Bwana. Shida ya watu wengi hawazai matunda kwa sababu ya mahali wamepandwa. Saa hizi hata uking'oa nini, mti ambao ulikuwa mzuri, uende upande mahali hakuna maji, uende upande mahali mchanga ni mbaya, utakuta hiyo mti haifanyi vizuri. Let me tell you this. Na hii ni jambo moja inastahili kukuonyesha kwa nini unaona watu wengine hawazai vile ambavyo Bwana alitarajia. Wakati Mungu anaongea juu ya nyumba yake, Agano la Kale, anaongea juu ya wale waliitwa sasa wana wa Israeli ambao walikuwa na agano na wao. Anyone outside there hakuwa na hope ya wokovu. That's why Yesu aliambia mwanamke Msamaria, mnaabudu msichojua, tunaabudu kilicho tunachojua, kwa sababu wokovu ni wa Wayahudi. Salvation is of the Jews. That is an exclusive statement. If you are not a Jew, forget about it. Salvation is not yours. Kuzaa matunda si kwa watu wote, ni kwa watu fulani. Wagani? Waliopandwa katika nyumba ya Mungu. Kupandwa hii ina connotation mbili. Ya kwanza ni lazima ukue attached. Kupandwa ni attachment. Hii mti uwe na mizizi, lakini hiyo mizizi is not hanging kwa hewa, imeshikamana mahali fulani. Do you know, mshikamano wako na watu, jamii ambao Mungu amekuweka, ndio inategemeanga kama utazaa matunda inavyostahili ama utakuta hauzai matunda. That's why hata ufanye namna gani, as long as hujapandwa, tutumie hilo neno tu, katika nyumba fulani ya Mungu, hautakuta huzai matunda, kwa sababu hata ukizaa unazaa wapi? Utazalia nani? The need for a local church, and I like what our dad Apostle Juma taught the other day, akifunza the need for the church even now. Kwa sababu unajua baada ya kukaa nyumbani miezi 6, swali ibuka ambao watu wengi wako nayo ni hii: do we really need a church? Si nimekaa bila kwenda kanisa hii miezi yote. Do we need a church? But those who are planted somewhere, wale ambao wako na mizizi somewhere, hao ndio wanazaa. Hiyo kupandwa katika nyumba ya Mungu ni kitu vital. Wachana na hii watu ambao wameasi, wanashinda wakirukaruka wakisema mimi nimeokoka, sihitaji kuenda katika kanisa yoyote, sihitaji hata pasta yeyote, Kristo ndiye pasta wangu. Huyo mwenye anakuambia hivyo anataka kukua pasta wako. That's why it's just rebellion. Unakumbuka of course ile story ya Musa jangwani. Wanasema huyu Musa analituambia tunaenda Kanaani na hakuna Kanaani, turudini. Then wakagundua, oh, wait a minute. Wakasema tujiinulie kiongozi wa kuturudisha wapi? Misri. So tunakataa Musa awe kiongozi, lakini ili turudi nyuma bado tunahitaji kiongozi. So unakuta hujasaidika. You need a shepherd to take you forward, you need another shepherd to take you backward. So it's a choice of ninataka mchungaji gani. Hiyo imeingia. Lazima upandwe mahali fulani. Wachana na hii ya kujidanganya kwamba mimi niko sawa, nimeokoka. Austin Sparks na the apostle to Korea, there is a watchman Nee. There is something they kept on saying. You cannot be saved and independent at the same time. Huwezi kuokoka na kuwa huru at the same time. Those two are contradicting. Yesu aliita watu wakuwe pamoja na yeye. Kuwa pamoja na yeye ni kuwa pamoja na yeye na wale wengine ambao wameita. That's why nimekupea zealot na mtosha ushuru. Sasa mko pamoja. Wakati Yesu alienda mbinguni, aliacha kanisa wamekusanyika. Wakati Petro alishikwa, maandiko anasema alipoachiliwa alienda kwa their own company, alienda kwa watu wake, wakaenda wakawakuta wakiomba. I mean, they were planted somewhere. Paul na Sila na Paul na Barnaba baadaye walikuwa wanatumwa kutoka mahali fulani. That's why one of the principles we use to gauge who to relate with in ministry ni kumuuliza tu swali rahisi. Yes, unaniambia umeenda hivi, unanipea profile yako. Where is your base? Ni wapi unakuanga umepandwa? Kabla ukuje sasa kuniambia nataka kuachilia matunda yangu hapa. Mtu akianza kukuambia mimi sina church, mimi I preach from here to there, namwambia then go there. You missed the joke. Unajua kuna watu wanakuambia I've been here and there and especially there. So go there, not here. Because you need to be planted somewhere. But when someone is telling you I am from this, I am accountable, nimepandwa mahali fulani, hapa ndio mizizi yangu inatoa, now we can begin talking. And na hii hatunanga, we have no apologies for that. I do not invite independent ministers. Mtu ambaye aniambia anazurura tu kutoka kwa taifa mpaka ingine, tuonanie huko kwa mataifa. Because already you have a problem. You are not planted anywhere. Actually, shida ya wengi ni ya kwamba they do not want kitu inaitwa responsibility na accountability. Mtu ambaye anaweza kumuuliza unaenda wapi, unaenda kwa nini? Anataka aendange vile anataka, afanye kile ambacho anataka. And if you go to the book of Genesis, one of the things God did was to give Adam a responsibility. Mwanadamu aliumbwa katika mfano wa Mungu. That's a very good statement. Lakini Mungu akaona si vizuri huyo jamaa kukaa hivyo. The presence of God is there. Si Mungu alikuwa anamtembelea kila siku. Akasema acha tupee huyo jamaa kazi. Akampea shamba, akampea wanyama. Mungu akakaa akaona, hawa wako mbali kidogo. Acha nimpee muiba katika mwili. Kitu kiko karibu kabisa ya kumweka laini, akamletea mwanamke. Hapo ndipo shida ilianzia. And that's why any bachelor can do anything, anytime, anywhere. Until siku ile anaoa. Hata mwenye alikuwa anaenda bar, unaona anaambia walevi wenzake, mama ataleta shida, wacha niende nyumbani. Now there is a responsibility somewhere. He is accountable somewhere. Sio vile alikuwa analala anywhere. Hata akilala huko anaambia walevi wenzake, tukuku hii story. Mpigie mama uwaambie nilikuwa nimeshikwa. Hiyo yote ni kujaribu kuingia kwa responsibility. Sasa wewe unataka hii, you are not planted anywhere. How can you bear fruit? Pandwa katika nyumba ya Mungu. Kupandwa ni kumaanisha uko na mizizi pale. You are spreading your roots. That's where you are getting nutrients from. What I am doing now is to water you so that you can bear fruit. Ni maji na kumwagilia mizizi yako ipate maji ili uzae matunda kuanzia kesho mpaka Saturday. Kwa sababu Mkristo si Mkristo Sunday, and that's what I told you the other day. Idea si kuzaa semblance ya matunda Sunday, lakini within the week hakuna kitu, hapana. Unakunywa maji ili uzae matunda. Watu kazini waone, na tunakuanga na mtu ambaye ameokoka hapa. Huyu mtu ni tofauti. Tukienda hivi yeye anasimamanga wima. Tukifanya hivi yeye anasema hapana, mimi njia yangu ni hii. And that's why you need to be careful umepandwa wapi. Bwana asifiwe sana. The other thing about inakata mzizi ni in connection with mahali imepandwa, inanyonya nini? Ukiangalia Zaburi moja ambayo tunaijua vizuri, heri mtu asiye kwenda. Hebu nipe Zaburi moja. Anasema asiye kwenda, asiye simama, asiye keti katika kikao cha watu fulani. Alafu pale chini inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito, jani lake halikauki na matunda yake hayanyauki, na kila atendalo litafanikiwa.
Unasikia vile ambavyo inaelezea, lakini mstari wa kwanza ndio inakwambia kwa nini haya mambo yamefanyika. Inasema heri asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kama unanyonya the wrong thing, then hata matunda ambayo utazaa itakuwa na taste tofauti. Na kuna mfano huwa natoa vizuri, wale ambao wanapenda miwa, kuna kile kinafanyanga useme nataka miwa ya Kisii. Kwani si miwa ni miwa tu? Lakini unajua hiyo iko na taste fulani. Shida sio hiyo miwa, shida ni ilikuwa imepandwa wapi. Mto mahali imepandwa, madini ambayo inanyonya itaanza kukolea katika hiyo matunda yote. Mpaka leo sijafurahia kitu inaitwa popo ya upande huu, kwa sababu ile mimi nilizoea kwetu tuko karibu na fresh water rivers, ambao miwa ambao inatoka pale, papaya ambao inatoka pale haina taste funny. Lakini sasa hapa unanunua unakuta ni kama imewekwa chumvi. Shida sio hiyo mbegu, shida ni ilikuwa imepandwa wapi. Ilinyonya chumvi, ikaanza kuonja hiyo chumvi. And that is exactly what Jesus meant when he said, beware of the leaven of the Pharisees. Ukianza kunyonya the wrong doctrine, very soon utaanza kuzaa the wrong fruit. Or rather, not the wrong fruit, funny tasting fruit. Sababu utaanza kuzaa ndio, lakini ile unazaa inaonja funny. Ama hujakutana na mtu mlikuwa na yeye miaka kadhaa iliyopita, unaanza kusikia haya, kwani ulibadilika? Anakuambia hapana. Sasa unajua nilikutana na watu wengine wakanifunza hivi. Sasa unaanza kukuta hiyo matunda yake imeanza kuwa funny. Haionji vile ilikuwa inaonjanga zamani. It's a question of ni nini inanyonya. Bwana asifiwe sana. Unaona hii kitunguu unakata inafanya ulie machozi. Kitunguu naturally hiyo kutoa machozi inatoka kwa mchanga. It's the sulfur in the soil. Ukichukua hiyo kitunguu upande kwa mchanga ambao hauna sulfur. This is research that has been done. You put phosphates instead of sulfur. Hiyo kitunguu itatoka na ladha ile ile, harufu ile ile, lakini ukikata haitakuwa inatoa machozi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sulfur, hiyo whatever it makes you cry, it is this acid, the sulfur from the soil ambayo imenyonywa. Mambo mengine inafanya Wakristo wakuwe si wale kawaida ni kile wamenyonya. Once you begin to get from the wrong river, unaanza kunyonya kile hakifai. Unaanza vile maandiko yanasema, heri mtu asiye kwenda katika ushauri. Unaanza kusikiliza ushauri mbaya wa wale ambao wanakuambia kwani lazima ufanye hivi, kwani lazima. Nilikutana na kijana mwingine akaniuliza ni wapi kwa maandiko yanasema watu wafanye harusi. Nikamwambia everywhere, fungua mahali popote ambao unaona kuna harusi. Akaniuliza tuanze Genesis, harusi iko wapi? Nikamuuliza umeikosa wapi hapo? I mean, you are telling me it's not there, but how comes you are not seeing it? Maandiko yanasema Adamu alikuwa amelala, si ndio? Akaamka na Mungu akamletea. So hiyo peke yake ni harusi, si yeye alienda kujichukulia. Akanyamaza akaniambia na ya Isaac. Nikamwambia si ufungue nikuonyeshe. Kwa sababu unataka kuquote vitu hata hujui inasema nini. Siwache nikuelimishe kijana ili hiyo kama wazo uitoe katika jina la Yesu. Kwa sababu nakuona. Maandiko yanasema vizuri, huyu msichana akakuja, Isaka akamchukua. And then the Bible very clearly says akampeleka kwa hema ya mama yake and made her his wife. Wewe ulimpeleka kwa hema ya mama yako ama ulimchukua ukampeleka kwa zingira yako? Hiyo inasema akampeleka kwa hema ya mama yake na akamfanya. What is to make? There was a process, right? So kabla uanze kusema hapana, oh. Hata sisi tunaweza kujideclare, do the right thing. Wacha kuanza kujiwekelea. Unakosa kuzaa matunda kwa sababu kuna ushauri wa wasio haki. Nikampeleka Agano Jipya. Yesu alienda kwa harusi. Kwani harusi ni nini? See, he went to the first miracle according to John. He was in a wedding. What is a wedding? Of course, sasa hapo ndio alinyamazia. Niwaambia kama hata Yesu alienda harusi, unasema hakuna harusi aje na Yesu alienda harusi. How you do it is the issue. Kwa sababu sasa mila ni tofauti. You can do it with 100 million. Naweza leta msichana na ndege, haleluya. Sisi hatuna shida, mradi mtaenda nyumbani na ndege. Unajua ujinga Ni umlete na ndege alafu mkienda nyumbani hata sapa hakuna. Hiyo ni ujinga. Hiyo ndege ulimleta nayo ungeenda umnunulie chakula. Anyway, you don't have to do it in a certain way, but the issue is you do it in an open manner. Kila mtu ajue unaoa. Kuwe na mashahidi, ulienda kwa wazazi, ulienda kwa kanisani, hiyo jamii tulisema, ukasema ninataka, I want to settle down. The process will depend on what you want. And I want to make this very clear, kwa sababu watu wanawajiwekeleanga wanarudi nyuma kwa sababu ya cost. Nani alikuambia harusi ni lazima icost 100 million? Ni wangapi walikuwa hapa wakati ulishikanisha Cecilia na huyo ndugu anaitwa nani? Alex. How much did it cost them? How much time? Kwanza nilikuwa, I was flying out the same day to South Africa. How much time did it cost them during a Sunday service? Na tukawashikanisha na wakaoana na wakaenda nyumbani. Baadaye ndio niliporudi wakaniambia hata walienda kukata keki. I didn't even know kulikuwa na keki. Because hizo ni vitu za vile mnataka. You do not have to incur cost. Wachana na ushauri wa wasio haki. Uanze kuruhusu matunda yako ikatwe. You can be joined after this service. Of course, don't come right now. Useme pastor katika hiyo mood. But if you give me notice, we will do it. It will not cost you anything. It will only cost you, of course, because the legal part has to be fulfilled. It will cost you kwenda kwa registrar kufile hiyo for 21 days and paying for the certificate. That will not cost you. In fact, hakuna vile hiyo cost itapita 10,000 hata ukiongeza hiyo fare mulienda nyinyi wawili, kwa sababu lazima muende nyinyi wawili. Lakini sasa hutaki hiyo. Msichana unaanza kusema as long as he loves me and I love him. Watu wakikwambia unasema nyinyi hamwezi elewa upendo. Come on. Kama watu hawajui upendo haungezaliwa. Kwani unadhani ulizaliwa wapi? Unajua saa zingine mnajiwekeleanga hamnazo. Sasa unaanza kuambia wazazi wako, you know mommy, you don't understand love. Alikuzaa namna gani? Si akwambie vile aliruka fence ili ujue kabla wewe uanze kudiscover mapenzi. Alijua mapenzi. That's why you were born. Sasa kusikiliza ushauri wa wasio haki. Bwana asifiwe. Ili ukatwe mzizi. Baadaye sasa uanze kukuta you went the wrong way, you could have gone the right way. Ungemzalia Bwana matunda. Kila mtu aone huyu kijana ni mtu mzuri. He did things in an open way. Na msichana ukae ukiwa na amani ya kujua nimeolewa. Nyinyi mmeona ile kesi imetendeka hii wiki. Msichana mwenyewe amekaa na jamaa, jamaa akakuja akamruka akasema huyu ni rafiki nilimwambia kae kwa nyumba yangu nikiwa US. Na koti ikakubaliana na yeye kwa sababu msichana anasema nilitoa loan ya 800, was it 800,000? Tukajenga hii nyumba, anaambiwa proof. Hana chochote. How do you prove ulipea mwanaume pesa? Wasichana mnasikia? Ati unapea kijana airtime na hata hakupigii simu. Unamtumia airtime alafu hata hakupigii, anapigia wasichana wengine alafu anakutumia please call me. Si hata wewe uamuke. Ujiulize hii ni ujinga gani? Nilirogwa na nani? Ujiwekelee mikono, useme nimerogokwa. Sababu seriously, mtu amekaa na mtu miaka hiyo yote alafu anakuruka peupe mchana na unafukuzwa, unaambiwa, mwingine akaambiwa ulikuwa you were a nurse to him, alikuwa mgonjwa ukakuja kumsaidia apone. Sasa jamaa hakupona, alikufa. Kanyanga kubwa kubwa ukienda kwenu. Hapa hakuna kitu chako. Anajaribu kuprove at the only evidence ni picha walipigwa wakiwa kwa mazishi ya baba yake. Wanaume wale wote walikuja mazishi ya baba yako ni mabwana zako. Ati hiyo ndio evidence anaonyesha. Najaribu kuambia hii kitu ili uone what God says will help you first. Ni vizuri tujue Mungu anatutakia mema. Hii matunda ni kwa sababu yetu kwanza, then itanufaisha watu wengine. Wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Bwana, maandiko wanasema mizizi yao, I mean, matunda yao haita, majani yao haitakauka, watazaa matunda. Swali ni kwa nini uzai matunda? Kwa nini umeruhusu kitu ikakata mzizi uwe sasa umzalii Bwana? Kwa sababu anatarajia wakati wote uwe mbichi. That's what we saw in season and out of season. Wacha kuwa ati sasa siku hii siwezi zaa matunda, leo siwezi. Wherever you are, You are a light. Na hiyo nuru inastahili kuonekana. Bwana asifiwe. Simame kwa miguu yetu. Nataka umwambie Bwana akusaidie. Hata kama umeanza kuwa na udhaifu, nataka uanze kumlilia Bwana akuwezeshe mizizi yako. If you are rooted in Christ, you will realize whatever happens, huwezi ng'olewa hapo. That's why Paul alikuwa anasema sio shida, sio nguo, sio nini itanitoa kwa upendo wa Mungu, kwa sababu I'm not rooted in a certain religion. Mizizi yangu iko kwa dini fulani, mizizi yangu iko ndani ya Kristo. At least kitu kimoja Mungu alinisaidia kutoka zamani ni kutoweka mizizi kwa dini. Yes, mi ni mchungaji wa organization fulani inaitwa Gospel Outreach. But that's not where my root is. My wife is a witness. At one time, kuna mama aliokoka na akakaa kwa church yetu Rongai for a very long time bila hata kujua hiyo kanisa inaitwa nini. Because I've never told her. Sasa sisi kama Gospel Outreach tunafanyanga. Kila siku nilikuwa nawaambia wewe kama Mkristo. So siku nyingine akaniuliza, hii church inaitangwa nini? Well, you can choose to look at it in a negative way, but for me it was a positive thing. Ya kwamba yeye alipokuja, kama Paul anavyosema, I espoused you to Christ, not to a certain religion. And that is one of the things that I do not have to apologize for. I have walked with the people without even bothering to know what is the name of their church, because as long as I can see the grace of God, this is my brother, this is my sister. My roots are in Christ. They are not in a teaching. They are in Christ. Praise the Lord. Hebu fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana akusaidie. Tunahitaji kumzalia Bwana matunda. Yes. Thank you, Jesus. Unisaidie Bwana. Shalakataboza kante reke kani manaboza. Yes, Lord. Nikujue zaidi Bwana, nikufahamu zaidi. Yes, Lord.
Nikuishie milele.
Yes, Lord. To know you more. Nikujue zaidi.
Nikujue zaidi.
I want to know you more. Nikufahamu.
Nikufahamu zaidi Yesu.
Nikuishie mimi, nikuishie.
Nikuishie milele.
Shamakakazata. Fungua kinywa chako, jiombee Bwana akusaidie. Nisaidie Bwana. To be rooted, niwe na mizizi, mizizi, mizizi kando ya maji ya mto, kando ya maji ya mto. Niwe na mizizi, niwe na mizizi, niwe na mizizi, niwe na mizizi, mizizi ndani yako. Shalakababu zakate rakeka minaza rakakaziante shelekekekera balabo zakaya minazante yalekekeze katabo rakama na bozi shalakakatama na babozi. Thank you, Lord. Ramamaboza kakashanta na mana baba babozanta rakakazata kakamana bala bababoza rina zakakatala bala baba babozanta zakakata kakana mana bababoza zikakekeketele kabala bozaya. Nizae matunda, nizae matunda ya kupendeze Bwana. To please you, to please you, to please you, Lord. Hallelujah. Shanakala mana baboza rakakakakazata rimazelekekeke shakatala mana baboza ramakakaziate zikakakatala kakamana bababoziante. Nikujue, nikujue zaidi. Thank you, Lord. Shamarakakaziatelekekekeke mizakante shamakakakazakatalamana bababababozante. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus.
Babozante.
Upendo wako.
Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinifia. Oh, how I love Jesus. He loved me first. Oh, how I love Jesus. Jesus. Oh, how I love Jesus. Because
Because he first loved me.
Nakupenda
Yesu nakupenda
na moyo wangu wote mimi. Shalakata babozante.
Nakupenda.
Nakupenda mimi, nakupenda, nakupenda.
Nakupenda.
Kwani
Ulinipenda.
You died for us. Ulikufa ili sisi tukuzalie matunda. Mahali mizizi yetu ilikuwa imeanza kunyauka, twalilia neema na rehema zako ili tukabaki kama mwerezi na mtende usionyauka na wala matunda yake hayakosekani. Tusaidie Bwana, tuwe huo mti ambao umepandwa kando ya mito, regardless of where we are going through. Asante kwa mto huo unaonyunyizia maisha yetu ili tusinyauke. Wakati wa kiangazi, wakati wa janga la korona, hatunyauki kwa sababu ni wewe unayetunyunyizia. Katika jina kuu la Yesu twaomba na kuamini. Kama hujaokoka huwezi kumzalia Bwana matunda inayofaa. Ni vizuri ukate hiyo kauli, umrejee Bwana, uunganishwe na mto wa uzima, and life will begin to flow from you. Kata hiyo kauli na maisha yako itabadilika. Tuseme neema pamoja. Na sasa neema na upendo wa Mungu Baba uwe nasi sasa
Sasa na hata milele. Amen.
Bwana wabariki.